الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا. وقال عز من قائل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia na kutuwezesha kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya leo yaumul Jumua, si kwa sababu nyingine ila ni al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Tuamrishane yale yanayojulikaniwa kuwa ni mema na tukatazane yale ambayo ni maovu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wagonjwa awape afya, wenye dhiki na madeni awaondolee dhiki zao na madeni yao. Na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka hapa duniani. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha nayo ndani ya Qur'ani, ametuamrisha tufanye uadilifu. Uadilifu katika vitendo, uadilifu katika maneno, uadilifu katika kila kitu. Na kinyume cha uadilifu ni dhulma. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuwa tufanye uadilifu, kinyume chake ni kuwa Mwenyezi Mungu ametukataza tufanye dhulma. Dhulma katika vitendo, Dhulma katika maneno. Miongoni mwa aya zinazothubutisha kuwa tumeamrishwa tufanye uadilifu, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wafanye uadilifu na watu wafanye ihsan. Miongoni mwa aya zinazozungumza maneno haya ni ile aya iliyomo katika suratu Al-An'am, Mwenyezi Mungu aliposema wa idha qultum fa'dilu, hata mkizungumza pia mazungumzo yenu yawe yana uadilifu ndani. Miongoni mwa aya ni ile aya iliyomo katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu asema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu asema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, hata kama kuna watu mmechukiana na wao hamupendani, lakini inapotokea masala kuweni waadilifu. Yule yule ambaye humpendi lakini kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu akasema kufanya uadilifu kwa mtu ambaye umemchukia, hiyo ni alama ya kuwa wewe una takwa. Miongoni mwa aya ni ile iliyomo katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidaini, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu asema, enyi mulioamini, simameni na uadilifu. Kunu qawwamina bilqisti, kuweni ni wenye kusimama na uadilifu. Kwa hivyo ndugu zangu, ukizisoma hizi aya utaona Mwenyezi Mungu ametuhimiza masala ya uadilifu, na hizi aya kama tunavyoonyesha zimezungumzia uadilifu wa vitendo, lakini pia hizi aya zimezungumzia uadilifu wa maneno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimtuma Abdullah ibn Rawaha aende Khaybar akachukue zaka, akachukue ile kodi ya Waislamu kwa wale Mayahudi. Abdullah ibn Rawaha alipofika, wale Mayahudi walizungumza naye ni kama walitaka kumpa hongo ili ile kodi ambayo mtume waitaka ipunguzwe, wakataka kumpa hongo. Abdullah ibn Rawaha alizungumza haya maneno, asema, awaambia Mayahudi, ya ma'shara al-yahud antum abghadhu al-khalqi ilayya, nyinyi Mayahudi kama kuna watu nimewachukia hapa duniani basi nyinyi Mayahudi. Akawaambia sababu ya kuwachukia nyinyi, qataltum anbiya Allahi azza wa jalla, nyinyi ndio mliowaua mitume. Wakadhabtum ala Allahi, katika mambo ambayo yamenichukiza kwenu ni kuwa nyinyi mwapenda kumzulia Mungu na urongo, mwapenda kumzulia Mwenyezi Mungu urongo. Lakini akawaambia haya, na hapa ndio mahali pa ushahidi. Hapa nyuma amewaambia kama kuna watu nimewachukia ni nyinyi Mayahudi, nimewachukia kwa sababu nyinyi mliwaua mitume na nyinyi Mayahudi kazi yenu ni kumzulia urongo Mwenyezi Mungu. Lakini akawaambia Mayahudi, walaysa yahmiluni dhalika au walaysa yahmiluni bughdhi iyyakum an ahifa alaykum, lakini pamoja na kwamba nimewachukia siwezi kuwafanyia dhulma. Ingawaje nimewachukia nitakuwa muadilifu kwenu, siwezi kuwafanyia dhulma. Wale Mayahudi wakamwambia Abdullah ibn Rawaha, bihadha qamat as-samawati wal ardh, kwa sababu ya uadilifu hizi mbingu na ardhi zimesimama.
Na ndio ndugu zangu, mara nyingi kuna maneno nishazungumza mara kwa mara ambayo yamezungumzwa na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim al-Jawziyya, wameandika katika vitabu vyao, wamesema inna Allaha la yansuru ad-dawlata al-kafirata al-adila wala yansuru ad-dawlata al-muslimata adh-dhalima. Wamesema Mwenyezi Mungu aweza Mwenyezi Mungu hunusuru dola ya kikafiri ikiwa ndani kuna uadilifu. Kwa mfano ile Marekani ambayo sisi twasema ni dola ya kikafiri, ile dola ikiwa wataongozana kwa uadilifu, Mwenyezi Mungu atawapa nusra kwa sababu tu ya uadilifu. Saudia ambayo ni dola twasema ni ya Kiislamu, wakiongozana kwa njia ya dhulma, Mwenyezi Mungu ataivunja. Kwa nini Mwenyezi Mungu aivunje Saudia amuinue Muamerika? Kwa sababu tu ya nini? Uadilifu. Bihadha qamati samawati wal ard. Kafiri akifanya uadilifu, Mwenyezi Mungu atamnusuru hata kama ni kafiri. Muislamu akidhulumu, Mwenyezi Mungu atamwangusha hata kama ni Muislamu. Ammar ibn Yasir katika hadithi amepokea asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathun thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman. Kuna mambo matatu, mtu akiyakusanya haya matatu amekusanya imani. Yoyote akiwa na haya matatu ameikusanya imani. Mambo gani? Akasema jambo la kwanza, al-insafu min nafsik. Mwenyezi Mungu akikupa insafu, siku ukiuona huyu moyo wako una insafu, moyo wako ni safi. Lau waulizwa kuhusu mtu ambaye ni mbaya, utamzungumza mabaya yake, kisha utamzungumza na mazuri. Mtu akija akikwambia, je, fulani hali yake, ukasema fulani ni mlevi, fulani bana hasikii, fulani ni hivi, lakini ukasema mashallah, pamoja na haya mambo huyu jamaa ni karimu sana. Ukimuomba ikiwa anacho hawezi kukwambia sina, atakusaidia. Pamoja na kuwa ni mlevi, lakini huyu mtu ana kitu kadhaa. Siku yoyote ukiuona moyo wako una insafu, yani hata ukizungumza, wacha uadilifu wa vitendo, Mwenyezi Mungu amekupa mpaka uadilifu wa maneno. Ukijikuta unayo sifa hiyo ambayo ni insafi, basi ujue Mwenyezi Mungu amekupa imani katika moyo. Jambo la pili akasema, wabadhlu salami lilalami, kila umuonayo mwambie asalamu alaikum, salamu alaikum. Jambo la tatu, al-infaqu min al-iqtar, watoa huna lakini kile kidogo ulichonacho wakigawanya wamsaidia mtu. Hizi zote ni katika alama za kuonyesha kuwa una imani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa dua alizokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka al-khashyata fil ghaibi wash-shahada wa qawla al-haqqi fi ar-ridha wal-ghadab. Mtume alikuwa akiomba mikono, sema ya Rabbi, nakuomba nipe kukuogopa nikiwa mbele za watu na ikiwa niko sehemu ya siri, nijalie nikuogope. Lakini pia ya Rabbi, nakuomba unijalie nikizungumza mimi nizungumze ukweli, nikikasirika nazungumza ukweli, na nikifurahi pia nizungumze ukweli. Kwa ajili hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwe waadilifu, lakini uadilifu huu hatuzungumzii uadilifu wa vitendo leo. Leo tunataka tuzungumze uadilifu wa maneno, yani yale maneno yako unayoyazungumza, wazungumza maneno ambayo ndani yana uadilifu. Uadilifu namna gani? Hata mtu akiwa ni mbaya wamzungumza na ubaya wake, lakini na hapo hapo wamzungumza na mazuri yake. Akija mtu yataka kuposa mahali, amekuja kushauri ni vipi yule binti, na ule binti wamfahamu vizuri, wamjua mazuri yake mabaya yake, mwambie, fanya uadilifu katika maneno. Mwambie huyu binti ninavyomjua mimi ni mkali, huyu binti ninavyomjua mimi hasikii, Huyu binti ninavyomjua mimi akizungumza hamalizi kuzungumza, lakini ukimaliza zungumza na mazuri yake, mwambie lakini mashallah ni mtu khamsu salawat, ni mtu mashallah ana mkono wa kupika, ni mtu mashallah yuwajistiri. Hii ndiyo ile wakuu, ndiyo ile Mwenyezi Mungu aliposema wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza zungumzeni waadilifu. Uadilifu maana yake kama kuna mahali wataka kumzungumza mtu, zungumza mabaya kisha mzungumze na mazuri. Wa idha qultum fa'dilu. Ukizungumza mabaya tu, yale mazuri yake ukiyaficha, hiyo ni dhulma. Usije ukaelewa kwamba dhulma ni kupokonya kitu cha mtu ukaenda ukakitumia. Miongoni mwa dhulma ni umzungumze mtu mabaya yake wakati wa mjua anayo mazuri, lakini mazuri usiyazungumze. Mwenyezi Mungu asema wa idha qultum fa'dilu. Na ndugu zangu, nataka nipige baadhi ya mifano ya uadilifu katika maneno, ambalo hili ni jambo kwetu sisi limekosekana. Sasa hivi ukienda ukimuuliza mtu ni vipi fulani, imma atamsifu amfanye malaika, mabaya hatayataja, au atamtukana amfanye ibilisi, mazuri hatayataja. Ndio ulimwengu tunaoishi nao, ambapo kiuislamu usawa yule mtu kama wamzungumza mabaya yake na hapo hapo mzungumze na mazuri yake. Ndio wa idha qultum fa'dilu. Tusafirini, tuanzeni kwenye Qur'an. Ndugu zangu, nataka niwaulize kabla sijapiga huu mfano. Kuna watu waliotukanwa ndani ya Qur'ani kuliko Mayahudi? Hakuna. Kama kuna watu wametukanwa ndani ya Qur'ani Mayahudi, kwa ufupi, ile Suratul Baqara, ukisoma kwanza imezungumza waumini, ikazungumza makafiri, ikawazungumza wanafiki, ikazungumza mambo ya kuumba, mambo ya moto, ikaingia masala ya kumzungumza Nabii Adam. Baada ya kumaliza kumzungumza Nabii Adam, Qur'ani imewazungumza Mayahudi ubaya wao. Utaisoma Suratul Baqara mpaka utaimaliza, yazungumza. Utaisoma Suratul Baqara ile juzu ya kwanza mpaka utaimaliza, yawazungumza Mayahudi tu, juzu ya kwanza yote. Kisha na hiyo hiyo juzu ya pili, ule ukurasa wa kwanza ule, ile sayakulu sufahau, kuanzia juu mpaka chini ni masala ya kugeuzwa kibla na kuzungumzwa Mayahudi. Fungua ukurasa wa pili, ile wasayakulu, kuanzia juu kwa zungumza Mayahudi mpaka karibu na mwisho. Hiyo ni Suratul Baqara. Sijakwambia katika Suratul Nisa'i wamezungumzwa vipi, aya tele. Sijakwambia katika Suratul Maida aya tele. Sijakwambia katika Suratu Ali Imran. Sijakwambia katika Suratul A'raf. Hizi ni sura zimewazungumza Mayahudi mabaya yao, machafu yao, na mpaka Mwenyezi Mungu kusema Mayahudi ni watu wa motoni. Tutaswali sasa hivi hapa. Tukiswali tutasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha mwisho tutamalizia tutasema nini? Tutasema ghairil maghlubi alaihim wala dhalin, tuongoze njia iliyonyooka ya wale ambao umewaneemesha, usituongoze njia ya wale uliowakasirikia. Waliokasirikiwa nani? Mayahudi, kwa ijma'i ya mufassirin. Ajabu ndugu zangu, pamoja na kwamba Qur'ani imewazungumza Mayahudi hivi, ubaya wao, uchafu wao, vituko vyao, Mwenyezi Mungu hakusahau kutueleza na baadhi ya mazuri ya Mayahudi. Wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza kuweni waadilifu. Pamoja na Mwenyezi Mungu ameyazungumza mabaya yao, lakini unaposoma ndani ya Qur'ani katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameeleza pamoja na yote hawa Mayahudi wana tabia ya uaminifu wengine. Mwenyezi Mungu asema, wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik wa minhum man ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilaik. Mwenyezi Mungu asema katika hawa Mayahudi pamoja na vituko vyao, lakini baadhi yao ni waaminifu. Lao utampa gunia la pesa ukamwambia niwekee, atakuwekea, hata shilingi hatatumia. Nani wanaosifiwa hivyo? Mayahudi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema na miongoni mwao wako watu ambao ni matata, mapapa. Ukampa shilingi tu, ukamwambia niwekee hii shilingi, kiasi cha kwenda upige kona, ukija kumwambia nipe ile shilingi, atakuwa ashaitumia. Kwa hivyo Qur'ani yatufundisha kwamba hata wakawa ni wabaya Mayahudi, lakini wana baadhi ya mambo yao ambayo kwamba ni mazuri. Na hii ndugu zangu ndio wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza kuweni waadilifu. Tumesema kuwa muadilifu, ukimzungumza mtu mabaya na hapo hapo mzungumze na yale ambayo yajulikana kuwa ni mazuri. Nataka tupige mfano mwingine wa hadithi ya Bwana Mtume, hadithi ambayo imepokewa na Al-Mustawrid ibn Shaddad Al-Fihri. Al-Mustawrid ibn Shaddad Al-Fihri ameketi mahali siku moja yuwazungumza maneno, na katika hicho kikao alikuweko Amr ibn al-As. Al-Mustawrid ibn Shaddad Al-Fihri ni sahaba, alimuona Mtume, alimsikia Mtume. Amr ibn al-As ni sahaba, aliketi na Mtume, alimsikia Mtume. Katika hawa masahaba wawili aliyeketi na Mtume zaidi ni Amr ibn al-As. Al-Mustawrid alipoanza kuzungumza akasema hivi, siku moja mimi Mustawrid nimemsikia Mtume akisema, taqumu saatu, kiyama kitasimama, warumu yaumaidhin aktharu nnas, hawa wazungu watakuwa ndio watu wengi. Mustawrid wasema hivyo, nilimsikia Mtume akisema kiyama kikisimama, Waafrika, Wahindi, Waarabu, wazungu, wengi wa watu watakuwa wazungu. Waarabu watakuwa wako, lakini wingi wao utashindwa na wingi wa wazungu. Sisi wa Afrika itakuwa tuko ni wengi, lakini wazungu watakuwa ni wengi kuliko sisi. Wahindi watakuwa ni wengi, lakini wazungu watakuwa ni wengi kuliko Wahindi. Mustawrid asema hivyo, na iwasema haya maneno amemsikia Mtume. Amr ibn al-As ambaye ni sahaba mwenzake akamwambia, angalia wazungumza nini wewe? Yani kama kumwambia usimzulie Mtume urongo, fikiria. Mustawrid akamwambia Amr ibn al-As, aqulu ma sami'tu min rasulillah, haya ninayoyasema nilimsikia Mtume akiyasema. Mtume asema kiyama kitasimama, wazungu ndio wengi katika watu. Amr ibn al-As, pamoja na kwamba wazungu matata, pamoja na kwamba wazungu wana kila sampuli ya tili na hila, lakini Amr ibn al-As akamwambia Mustawrid hivi, la in kana al-amru kama taqul, ikiwa hivyo unavyosema umemsikia Mtume, basi inna fihim la khisalan arba'an, hawa wazungu wana mambo manne. Wa idha qultum fa'dilu. Wazungu ni mabaya, ni matata, lakini yataka kuzungumza mazuri ya wazungu. Akamwambia inna fihim la khisalan arba'an, hawa wazungu wana mambo manne mazuri. Akamwambia jambo la kwanza, innahum la ahlamu nnasi inda fitna, hawa wazungu ikitokea fitna ni watu hutumia sana akili kuliko watu wengine. Hili ni jambo la kwanza ambalo ni zuri. Wa asra'uhum ifaqatan ba'da musiba, na hawa wazungu wakipatikaniwa na tatizo ni wepesi akili zao kurudi wawe sawa. Akamwambia jambo la tatu ambalo ni zuri, wa aushakuhum karratan ba'da farra, wakenda katika vita wakipigana, wakipigwa, wakirejea nyumbani, ujue karibuni watarudi waja revenge, hawawezi kukubali hivi hivi. Hilo ni jambo la tatu, na yote hayo ni mazuri. Jambo la nne akamwambia wa khairuhum Liyatimin wa dhaifin wa miskin. Na hawa wazungu pamoja na matata yao, Mwenyezi Mungu amewajaalia ni watu wapenda kusaidia mayatima, wapenda kuwasaidia wanyonge, wapenda kuwasaidia mayatima, pamoja na ukafiri wao. Kisha akammalizia akamwambia wa hasanatun wa khamisatun hasanatun jamila, na wana tabia nyingine ya tano nzuri sana. Ipi? Akamwambia wa amna'uhum min dhulmi almuluk, ni watu ambao hawakubali kudhulumiwa na wafalme wao. Mtu akiwatawala akitaka kuwadhulumu huwa hawakubali. Sasa ndugu zangu, nimetoa hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi Amr ibn al-As, pamoja na kwamba wazungu wajulikana wana matata, lakini masahaba waliibeba ile aya wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza kuweni waadilifu katika mazungumzo. Pamoja na kwamba wale wazungu wana matata, lakini ametaja mambo matano yao ambayo yote ni mazuri Mwenyezi Mungu amewapa, na sisi sote twashuhudia ya kuwa ni ukweli baadhi ya mambo wanayo, kama haya mambo ya kusaidia mayatima, kuweka kusaidia wanyonge maskini, ni hakika wanalo. Kwa hivyo Qur'ani, hadithi, sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo inayotufundisha wa idha qultum fa'dilu, ikiwa mwazungumza ndugu zangu, kuweni waadilifu. Nimebainisha kuwa waadilifu katika mazungumzo, mzungumze mtu mazuri, mzungumze mtu mabaya, tanguliza mabaya, mzungumze mtu na mazuri. Usimsifu mtu ukamfanya ni malaika, ni Jibrili, lakini usimtukane mtu mpaka zile sifa zake, haki zake zikapotea. Watu wakisikia wakasikia huu, wakaona kama ambaye huu ni shetani. Ukilifanya hilo wahesabiwa wewe ni dhalim, kwa sababu kinyume cha uadilifu ni dhulma. Ikiwa katika kutoa tuambiwa tutoe kwa uadilifu, kwa mfano watoto wako, una watoto watatu wanne, tuambiwa ukitoa toa kwa uadilifu, ukimpa huyu 10 na huyu 10 na huyu 10 na huyu 10, usimpe huyu 10 halafu bulua mwisho ukampe 20, kwa sababu ndiye roho yako wampenda. Ukilifanya hilo wahesabiwa kwa Mwenyezi Mungu wewe ni dhalim, wawadhulumu nani? Watoto. Basi namna hiyo hiyo, kama ambavyo kuna dhulma katika vitendo, kuna dhulma katika kupeana, basi vile vile kuna dhulma katika maneno. Kuna dhulma ndugu zangu katika maneno, kwa haya ambayo kwamba kwa hii mifano ambayo tutapiga. Na ndio utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano mwingine, amemwamrisha Hassan ibn Thabit atunge mashairi ya kumsifu Mut'im ibn Adiy. Mut'im ibn Adiy nani? Katika wale makafiri wakubwa wa Makka, daraja kina Abu Jahli, kina Abu Lahabi, kina Umayyah ibn Khalaf, daraja hiyo mmoja wao alikuwa ni huyu Al-Mut'im ibn Adi, kafiri swafi. Lakini tofauti ya Al-Mut'im ibn Adi na wale makafiri wengine kina Abu Jahli, Al-Mut'im ibn Adi alikuwa ni kafiri yeye, alikuwa hamtukani Mtume, alikuwa hamkashifu Mtume, wala hakuna siku hata moja Al-Mut'im ibn Adi alisimama mahali akamuudhi Mtume hata siku moja, pamoja na ukafiri wake. Na hata Mtume kulipoandikwa ile barua ya kuwakata Bani Hashim, mambo maarufu katika sira, kulikuja ukaandikwa barua ya kuwa sisi Makureshi hatutowauzia kitu Bani Hashim, hawato ni Bani Hashim jamaa za Mtume, na wala sisi hatutonunua kitu kwao, hawatooa kwetu, hatutooa kwao, hawatozungumza na sisi, hatutozungumza. Ikaandikwa barua ikawekwa ndani ya Kaaba ikatundikwa. Ukisoma katika sira ile As-Sahifatu Dhalima au Al-Muqata'atu li Quraish li Bani Hashim, Muqata'atu Quraish li Bani Hashim, wale Makureish walivyowakata Bani Hashim. Ilipoandikwa hii barua, ilibidi Bani Hashim, Abdul Muttalib awachukue Bani Hashim, akenda na wao akaishi na wao kwenye pango kwa muda wa miaka mitatu. Katika hii miaka mitatu Hata mtu akija sokoni na pesa ni marufuku kuuziwa kitu, mpaka watu wakakosa chakula. Ikabidi Mtume na jamaa zake watu huchukua nyasi, nyasi hizi watu wakazichemsha wakala nyasi. Hicho ndicho kipindi ambacho utajiri wa Mama Khadija ulimalizika kabisa. Mama Khadija akarudi chini sufur, kwa sababu alichokuwa nacho kilimalizika kuitumikia familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na akitokea mtu kutoka nje yuwataka kuleta chakula, mathalan watu wamesikia kwamba jamaa hawauziwi, mtu akachukua gunia la ngano, gunia la mchele, yuwataka kuileta, Makureshi kwenye lile pango wameweka watu wao. Ukionekana waja na gunia la chakula, utapokonywa lile gunia, Makureshi watalichukua wao. Miaka mitatu. Lakini kukaketi watu kama watano hivi. Miongoni mwa hao watu watano mmoja ni huyu Al-Mut'im ibn Adi. Hao watu watano baada ya miaka mitatu kaanza kuulizana, tunalolifanya ni sawa? Jamaa zetu hata kama tumetofautiana na wao, miaka mitatu tumewakata, watu waumia, watu wadhurika, watu wala nyasi, sisi huku twastarehe. Walizungumza usiku, siku ya pili asubuhi wakachukua silaha zao, wakenda wakaitufu Al-Kaaba, kisha wakawafuata Makureshi kina Abu Lahab, na huyu Al-Mut'im ibn Adi yuko ndani. Wakawaambia Makureshi, imma ile karatasi muikatekate, Bani Hashim watoke, kama si hivyo damu itamwagika, hakuna jambo jingine. Kabla wao hawajaingia kuikatakata karatasi, aonekana Mtume amekuja. Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu amemtuma Jibril aje anambie, hiyo karatasi yenu mlioandika ya kutukata sisi inliwa na mchwa, kumbakia neno moja tu, bismika Allahumma, hilo peke yake limebakia. Watu wakiingia ndani ya Kaaba wakikuta ni kweli imeliwa karatasi yote na mchwa, imebakia bismika Allahumma, karatasi ikakatwa, hii dhulma ikaondoka. Al-Mut'im ibn Adi pamoja na yote lakini amekufa kafiri, hakufa Muislamu. Alipokufa Hassan, Mtume amwambia Hassan, amwambia huyo amekufa Mut'im, pamoja na ukafiri wake, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Wa idha qultum fa'dilu, ukizungumza kuwa na mipaka ya uadilifu. Akamwambia Hassan, mfanyie mirthati, tunga mashairi ya kumsifu. Hassan ibn Thabit akaandika kasida maarufu, miongoni mwa abiyati alizoandika asema, walau anna majdan khallafa ad-dahra wahidan min an-nasi abqa majduhu al-yawma mut'ima, lau utukufu ungelimfanya mtu akaishi milele, basi huyu Mut'im ibn Adi leo angelikuwa yuko hai, kwa sababu alikuwa ni mtu mtukufu. Amekufa ni kafiri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akimzungumza atamzungumza na ukafiri wake, na hapo hapo atamzungumza kwamba alikuwa ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ni mwema, na anayo mambo mengi ambayo ameyafanya yalikuwa ni mazuri. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twende katika mifano mingine ya kumalizia. Siku Mama Aisha aliposingiziwa kuwa amezini, sisi twasoma katika sira kwamba Mtume alipokwenda katika vita vya Bani al-Mustaliq, Mtume akisafiri alikuwa akifanya kura kwa mmoja kati ya wakezi asafiri na yeye. Vita vya Bani al-Mustaliq kulipofanywa kura ikamwangukia Mama Aisha, Mtume akatoka na Mama Aisha. Wakaenda wakamaliza vita wakapata ushindi. Wakati wa kurudi Mtume ashauambia msafara turudini. Mama Aisha akashikwa na haja, akatafuta sehemu ya mwitu mwitu kujisaidia. Kumbe katika kule mwituni mkufu wake, kile kilozi au kile kidani, katika ule mkufu kuna kile kilozi kile kilianguka bila yeye mwenyewe kujua. Aliporudi katika msafara watu hawajaondoka, akiangalia mkufu wake kilozi kimeanguka, akajua kimeanguka kule nilikofanyia haja, wacha nirudi. Akienda akakipata kilozi chake, lakini alipokuja msafara ushaondoka. Na zamani wakeze Mtume Walikuwa wakitengezewa haudaj. Haudaj ni kile kijumba kinachotengezwa juu ya ngamia. Kwa hivyo wakiweko ndani haonekani nje. Watu Mtume alipomwambia twendeni, maswahaba wote walijua kwamba mke wa Mtume yuko ndani, na Mtume mwenyewe pia naye amejua Mama Aisha mke wangu yuko ndani. Na kipindi kile Mama Aisha mwenyewe asema mwili wangu ulikuwa ni mdogo mdogo, sijakuwa na mwili mkubwa, kwa hivyo naweza nikaweko watu wakaona kama ambaye siko. Mama Aisha akapata usingizi. Akatokea Safwan ibn al-Mu'attal kwa haraka haraka. Safwan ibn al-Mu'attal ni sahaba, alikuwa ni mtu ana usingizi mwingi na ni mtu akilala hapendi kuamshwa. Hii ni tabia mpaka Mtume alimjua nayo. Kwa hivyo wakaenda katika vita, watu wakiondoka kama amelala huachwa. Akalala mpaka akatosheka na usingizi wake, kisha akaondoka mwenyewe polepole, akarudi, akaja mpaka akaukuta msafara. Safwan ibn Mu'attal alipomaliza usingizi akitaka kuondoka, akaona kuna mtoto wa kike amelala. Akimwangalia vizuri, yamjua ni Mama Aisha, ni mke wa Mtume. Akasema subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka Mama Aisha akaamka. Alipoamka Safwan ibn Mu'attal akamuinamisha ngamia wake, kisha akawa yuangalia kando, akamwambia Mama Aisha panda. Mama Aisha akapanda. Safwan ibn Mu'attal yuwatembea ameshika ngamia kamba, yuwasoma Qur'ani tu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuzungumza maneno ya kurusha mistari, hakuna jambo baya lolote lililofanyika. Ameshika ngamia yuwasoma Qur'ani na kumtaja Mwenyezi Mungu mpaka, na Mtume naye hakusimama mpaka Mtume ameingia Madina, yuwajua mkewe yuko katika msafara, kumbe mke ambakia nyuma. Ngamia wa Safwan ibn al-Mu'attal hana haudaj, tofauti na yule ngamia wa Mtume ambaye amewekwa mahsusi kwa Mama Aisha. Kwa hivyo wakati Safwani yuwaingia Madina, yeye na Mama Aisha, watu wote walikuwa wakiwaona. Watu washaingia Madina, washapumzika, washamaliza ni kuoga ameoga, ndio ghafla onekana mwanamume na mwanamke wanatoka mwituni waja peke yao. Kama ni wewe utafikiria nini? Wewe sasa utafikiria nini? Bila shaka dhanna moja kwa moja itapita. Wanafiki wakaanza, ma salima minha wa ma salimat minhu. Aisha hakusalimika na huu jamaa, na huu jamaa hakusalimika na Aisha. Maneno yakaanza kaya tambaa mpaka Mtume akamfikia. Kipindi hicho Mtume wahi haletewi, maneno yakamtia dhiki Mtume. Mtume hajui ashike wapi, mpaka Mtume akamwambia Mama Aisha, hebu rudi nyumbani kwenu kidogo, nenda kwa wazazi wako ukaketi. Mtume yuwatamani angalau kuteremke wahi umbainishie haya yanayozungumzwa yana ukweli yana urongo. Mtume akaanza kushauri baadhi ya watu, na hapa ndio mahalu shahid ile wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza pia kuweni waadilifu. Mtume akaanza kushauri baadhi ya watu, alimuita Usama akamwambia, vipi wewe, nimekulea hapa nyumbani, ni vipi Aisha, umeona mambo haya akafanya? Usama akamwambia, hawezi ya Rasulullah, hawezi kabisa kusema. Akamuita mmoja katika vijakazi wa Mama Aisha, akamuuliza yule kijakazi, akamwambia Mtume hawezi. Akamuita Saidina Ali. Saidina Ali akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa una shaka una wasiwasi, mpe talaka, wanawake wanjatele, oa mwingine. Na hili jambo likaleta ugomvi kati ya Mama Aisha na Saidina Ali, na ukisoma katika tarikhi utaona baadaye kulitokea nini. Lakini katika watu ambao Mtume aliwashauri, alimshauri Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahshi na Mama Aisha ni wake wenza, wameolewa na mume mmoja. Na sisi twajua wake wenza siku zote huwa ni vita, hakuna amani kati yao. Mtume akamuita Zainab bintu Jahsh, akamwambia kuna maneno yazungumzwa, nafikiri umeyasikia kumhusu huyu mwenzako, wewe unaje haya mambo? Mama Zainab ilikuwa ana uwezo wa kushindilia msumari chamba cha Kiswahili, amwambie si ni wewe ndio lazima naye, Sisi tunajua siku zote kwa huyo hakutulia, kwa sababu ni mke mwenzake. Akiachwa mama Aisha ni faida kwake, kwa sababu katika wakeze Mtume wanawake ambao walikuwa washindana kwa uzuri zaidi ni mama Aisha na Zainab bintu Jahsh. Kwa hivyo lau yuwapiga msumari kwenye kidonda afaulu akiachwa mama Aisha katika wakeze Mtume mzuri atabakia nani? Atabakia yeye peke yake. Lakini wa idha qultum fa'dilu, ukizungumza kuwa mwadilifu katika mazungumzo. Mtume amwambia mama Zainab, ehe, wasemaje kuhusu mwenzako? Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nayakinga masikio yangu, ahmi sam'i wa basari, mimi nimeyakinga masikio yangu na macho yangu kuona mambo ambayo kwamba hayanihusu, lakini mimi ninavyomjua mke mwenzangu Aisha hawezi kulifanya jambo kama hili. Wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza kuweni waadilifu. Mpaka mama Aisha mwenyewe alikuwa akisema baada haya mambo kumalizika, baada ya kuteremka aya takriban 11 za kutakasa kuwa mama Aisha hakuyafanya haya mambo, mama Aisha alikuwa akisema, nimestaajabishwa na msimamo wa Zainab, mimi na yeye ndio tulikuwa ni washindani, lakini alipolipata hili jambo hakuitumia ile nafasi kunitukana na kunikandamiza, bali alisema ukweli anaoujua yeye. Na hiyo ndugu zangu ndio wa idha qultum fa'dilu. Ndugu zangu, tunachohusiana kwa siku ya leo, kama ambavyo kuna uadilifu wa vitendo, basi na pia kuna uadilifu wa maneno. Uadilifu wa maneno, unapomzungumza mtu mzungumze kwa yale unayoyajua, mzungumze kwa mazuri yake, kama ni dharura mzungumze na mabaya yake. Ikiwa utamzungumza mtu umfanye ni mbaya ala al-itlaq, ndugu zangu, itakuwa hiyo ni sehemu katika dhulma, twawadhulumu watu, kuwaharibia majina yao. Na hii ndio dhulma ambayo kwa wakati wetu wa leo, ndugu zangu watukufu, imeenea na wingi wetu twaitumia. Wingi wetu utamuona mtu akikosana na mtu, hata kama alikuwa na hisani na yeye, siku akikosana akiamua kumzungumza vibaya, utasema huu jamaa ni kafiri, yeye na Iblisi wanzaliwa baba mmoja mama mmoja, atakavyomkashifu. Ambapo hii ndugu zangu si katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad wala si katika mafunzo ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.